Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan itahakikisha inaendelea kusimamia madai ya madereva pamoja na haki za waajiri katika kutekeleza madai ya madereva wa malori. Majaliwa amesema hayo wakati akizungumza na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni, pamoja na makatibu wakuu wa wizara hizo na Kamishna Jenerali wa Polisi nchini Camillus Wambura, kikao kilichofanyika ukumbi wa Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma. Waziri Mkuu Majaliwa ametumia fursa hiyo kukitaka chama cha madereva nchini kuruhusu huduma za usafirishaji ziendelee kutolewa wakati serikali ikiendelea kushughulikia swala hilo. Ripoti hii kutokea Dodoma, jina langu ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Cosmas TZA.
Malalamiko ya madriver wetu nchini, moja ni mikataba ya kazi, kwamba madereva wengi hawana mikataba ya kazi kwenye vituo vyao vya kazi. Lakini mbili, wanahitaji uhakika wa afya zao wao na familia zao kwa kupatiwa bima ya afya. Tatu, wanataka kuwa na uhakika wa kuweka akiba NSSF. NSSF ambayo pia inapokea fedha za watumishi kutoka sekta binafsi kama akiba ya mtumishi ambaye ni driver. Na hii inakwenda kumhakikishia mtumishi huyu anapomaliza utumishi wake anakuwa na pensheni yake baada ya kustaafu. Hilo ni dai la tatu. Lakini la nne ni posho. Sasa kwenye posho kuna posho nyingi ambazo madereva wetu waliainisha ili waweze kupatiwa. Moja kati ya posho hizo ni wanapokuwa safarini lazima wapate allowance. Na of course ni logic kwa sababu wanahitaji kula. Lakini mbili, hawa madriver wana mikataba yao ya kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kongo, kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia, kutoka Dar es Salaam kwenda au kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwamba ukifanya kazi katika siku kadhaa ndani ya siku hizi unakuwa na malipo ya aina fulani, lakini ukienda zaidi nako pia kunakuwa na malipo yake. Eneo hili nalo waliainisha kwamba wanahitaji posho za unapokaa zaidi ya siku za kazi. Kwa kuwa tumekubaliana kwamba tuwaite wadau wote wawili hawa, ni muhimu sasa kwa chama cha madriver kuruhusu shughuli za madriver ziendelee. Sisi tuje hapa tuainishe hayo ambayo bado haijakamilika, tuone namna ya kufanya kazi na pande zote mbili, madriver wetu pamoja na waajiri wao. Lengo hapa, madriver waendelee na ajira zao, wapate maslahi yao kwa mujibu wa sheria, waweze kuendesha shughuli zao na familia zao. Na sisi serikali tutasimamia madai yao na tutasimamia pia haki za waajiri katika kutekeleza madai ya madriver, wasije wakawajibika kwa vitu ambavyo haviko kwenye sheria zetu za nchi, ili waajiri nao watende yale yanayopaswa kutenda, kama ambavyo tunajua mwajiri anawajibika katika lipi, na hakuna ambacho kinashindikana. Na chama cha waajiri pamoja na chama cha madriver kupitia makampuni yao na watumishi wao, nao watumie nafasi hiyo kuzungumza na waajiriwa wao kwenye maeneo ambayo wanakubaliana, wakubaliane. Bado serikali tumefungua milango kwa waajiri ambao bado hawajatendewi haki, ili tusimamie haki yao kupatikana. Lakini wasiingie mtaani wakaacha kufanya kazi inayoendesha familia zao, huku serikali ikiwa tayari kusimamia jambo hilo ili kila mmoja apate haki yake. Tutahakikisha wafanyakazi wanapata haki yao na waajiri nao wanapata haki yao, lakini pia waajiri wanatoa haki kwa wafanyakazi wao. Huu ndio msimamo wa serikali. Na jeshi la polisi msimamie. Kama madereva wenyewe wanaamua kusafiri, sasa kwa nini anatokea tena kikundi kingine dereva pikipiki? Dereva pikipiki kama ana mikataba na mwajiri wake haitekelezeki, aende kwenye chama cha waajiri. Na mwajiri, chama cha waajiri kije serikalini kiseme mtusaidie hili kusimamia, kwa sababu hiyo ni mikataba ya sekta binafsi. Lakini serikali hatutaacha sekta binafsi inamuonea mtu Wanapofanya kazi kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu wa serikali.